Halo, habari zenu, karibuni katika kipindi cha mapishi. Leo nataka kuwaonyesha jinsi ya kuandaa maandazi. Kwanza kabisa utapima unga vikombe 3, utapima mafuta nusu, na utapima kijiko kikubwa cha chai hamila ya chenga, na utapima kijiko kimoja kidogo. Unaweza ukatumia bicarbonate ama ukatumia baking powder kijiko kidogo cha chai. Na mi napenda kutumia vanilla, inaleta ladha, harufu nzuri ndani ya maandazi. Unaweza ukatumia kijiko kimoja kidogo cha chai ama vijiko viwili mpaka vitatu. Na kisha utapima iliki nusu kijiko, na utapima maziwa kikombe kimoja na nusu. Ukishapima unga wetu, naweka ndani ya bakuli vikombe 3. Utachemsha yale mafuta mpaka yachemke, alafu utamwagia ndani ya unga. Utaweka hamila ya chenga, na kama utatumia bicarbonate au baking powder utaweka humo kijiko kimoja cha chai kidogo, na utaweka hiriki na sukari. Utachanganya unga pamoja na mchanganyiko huo wa hivyo vitu mpaka vishikane, na mwisho utaweka maziwa. Utaanza kukanda. Utakanda kama dakika 10, dakika 15, dakika 20 mpaka mchanganyiko utakapochanganyika na kuwa kama hivi unavyoona ndani ya bakuli. Na kisha utauweka sehemu yenye joto. Mi huwa natumia kuweka kwenye oven langu, kunakuwa na joto. Kwa hiyo utaweka kule mpaka unga utakapoumuka ama utakapofula ama utakapopanda juu, na kisha utautoa, utaanza kukatakata vipande vidogo vidogo na kuanza kuchoma maandazi. Sasa maandazi yetu yameshaumuka, nimeyakatakata katika aina tatu za mtindo kama unavyoona. Kuna square hapo, kuna round, na hii hapa kama hizi hapa ni inaitwa kokwa za tende. Sasa tunaanza kuchoma maandazi yetu. Unakaanga maandazi mpaka yanakuwa ya brown. Yakiwa rangi ya brown ndio inakuwa inapendeza, usiache yaungue sana. Ikiwa brown tu unageuza, unageuza upande wa pili, ugeuza pili, kote kuwa brown, hakikisha yasiungue. Maandazi ndio yanapokuwa matamu na yanavutia. Hapa ni yale ya awamu ya kwanza niliyoyaweka, nayaona yalivyotoka, na haya hapa ni awamu ya pili. Sasa hapa rangi yetu imeshakuwa ya brown na maandazi natumaini yashakuwa yameiva. Natoa.
Maandazi yetu sasa yako tayari kwa kuliwa. Haya maandazi unaweza kula pamoja na juisi, unaweza kunywa na chai ya rangi, chai ya maziwa, vyote vile unaweza, vyovyote vile unavyopenda. Unaweza kula na mchuzi, unaweza kula na samaki wa kukaanga, kuku wa kukaanga, nyama ya kukaanga, rosti. Basi kwa leo ndio naishia hapa. Asanteni kwa kuangalia. Tukutane kipindi kingine cha mapishi. Bye.